Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya la amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoahidiana jana, leo tena muda na wakati kama huu tunakutana hapa. Nia na madhumuni ni kukumbushana kama alivyotanguliza kusema Ustadhi Ali Muhammad Shatiri maarufu Ustadhi Ali Kadogo. Kubwa linalotukusanya hapa ni kutangaza sera ya Uislamu, na ndiyo maana Sheikh Ali alikuwa akizungumzia yale mambo 10 ambayo sisi tumekuwa na shida hatuyatekelezi na yametupelekea kuwa mafukara, maskini, wenye hali tete za kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Kama tulivyosema pia jana kwamba leo tutakuwa na mazoezi makubwa mawili. Zoezi la kwanza ni kuwakumbusha kina mama na kina baba. Wako kina baba ni shida. Anamwambia mke, nenda kachome sindano, nenda kapande kijiti, mimi sina uwezo wa kulea watoto. Lakini wakati unamtaka mkeo akafanye haya, unahatarisha afya yake. Afya za wanawake wengi ziko taabani. Nilijaribu kueleza machache jana juu ya madhara ya matumizi ya uzazi wa mpango wa kisasa, na nikasema tafiti za kitaalamu zinaonesha matumizi ya njia hizi husababisha tatizo la sumu kwenye mwili wa mwanadamu. Kuna aina kadhaa za sumu ambazo zinaweza kuudhuru mwili. Sio kila sumu ni poison. Kuna aina ya sumu inaitwa toxins, sumu ambayo inakuwa created na mwili kutokana na matumizi ya vyakula au vinywaji au matumizi ya dawa au respiration system au mionzi radiation. Viko vitu vitano vinaweza kusababisha sumu ya kuudhuru mwili wa mwanadamu, na hii ni pamoja na wanamume. Hata vyakula tunavyokula na vinywaji, hasa vinavyoliwa kule katika nchi zilizoendelea. Unajua, bora wewe unakula tango halina dawa, bora wewe unakula maharage hayana dawa, bora wewe unakula chakula hakijapandwa kwa dawa, hakijakuwa wamekiprocess kwa dawa, hakijahifadhiwa kwa dawa. Nchi za wenzetu zilizoendelea, kila chakula anachokula ni dawa tu. Sasa sumu tunazo sisi wote, kwa sababu tafiti ya kitaalamu ya afya inaonesha kuanzia umri wa miaka 14 mwanadamu anatakiwa afanye detoxification times 2 per year. Yani katika kila muda wa kuanzia miaka 14, umri wa miaka 14 mpaka mtu anakufa, anatakiwa kila mwaka mara mbili afanye detoxification.
Kwa sababu mwili wenyewe unafanya hivyo kila siku ya Mungu, yani una detoxify sumu. Ndio maana ukila chakula unakwenda haja kubwa, ni natural detoxification. Yale ni makapi ya chakula ambayo yamekuwa hayana kazi. Ndio maana ukiacha kwenda haja kubwa utumbo unaoza. Nimeeleweka vizuri? Kwa sababu kinyesi ni nini? Sumu. Ndiyo maana mkojo ukiwa unakunywa na kula ukawa hujisaidii, umekaa siku 15, 20, 30, mkojo hautoki, unatoka kwenye kibofu cha mkojo unarudi kwenye figo, unarudi tena katika circulation ya damu, na automatically damu inachafuka na mtu anakuwa ameshapata maradhi. Kwa maana hiyo kwamba hata matumizi ya vyakula yanahitaji upate haja ndogo na upate haja kubwa, kwa sababu zote mbili ni natural detoxification. Sasa sio sumu yote inatoka kwenye mkojo na sio sumu yote inatoka kwenye tundu ya haja kubwa, kwa sababu ziko baadhi ya sumu zinabaki mwilini, lakini kuna baadhi ya vitu vikitumika vinaongeza idadi ya ukubwa wa sumu hiyo. Naomba mama ambaye amewahi kuchoma sindano ya uzazi wa mpango anyoshe mkono, nimpe zawadi. Dada mwenye kilemba cha njano, naomba ukakae pale nyuma. Watajuta walioogopa kujionesha. Mmemuona yule dada? Mmemuona yule binti? Ni mnene yule? Ni mnene yule? Maana kuna watu wanafikiria uwe na matakataka mwilini mpaka uwe bonge. Yule ni mnene? Sasa ngojeni muone alivyooza. Mpelekee maiki, kuna swali nataka nimuulize. Au maiki ya hamna wireless? Zimekwenda wapi? Mbona hamjasema ununuliwe? Haya bwana. Dada, umechoma sindano ngapi? Uliweka kijiti, sio sindano. Mimi nataka wa sindano. Sawa, na we baki hapo. Nani amewahi kuchoma sindano? Wewe umechoma kweli sindano, usiwe mnafiki. Maana kuna watu ananyosha tu ili mradi na yeye aonekane yumo. We dada, umechoma sindano ngapi? Zaidi ya 5. Huyo mtoto wako ana miaka mingapi? Ana mwaka mmoja. Sindano ya mwisho ulichoma muda gani umepita? Eh? Mwezi wa 5. Ina maana ulitaka kuchoma tena wa 8. Hujachoma. Shida sasa ana mtoto atakaaje pale? Nataka mtu ambaye hana mtoto. Bibi yake yuko wapi? We bibi yake unamjua? Ha? We ndo bibi yake. Unataka kuona hali ya mkweo? Mama inuka, nenda pale nyuma kwenye kiti. Huyu mwenye mtandio mwekundu, si hijabu nyekundu, alochoma sindano zaidi ya 5. Bwana mkubwa mpeleke kwa mkewe, si mkewe, si mke mwenzie, watajua napo hapo. Kakae pale kwenye kiti. Naomba nyinyi kina baba na kina mama mnisikilize vizuri, na mwisho wa zoezi hili nitawataka kila mtu akaone kwa macho yake. Naomba muwatafutie, naomba muwanunulie. Hamna maji ya kunywa hapa karibu? Mshamu. We Hasani, mbona umekaa nyuma kama mkia wa fisi? Haya kweli majanga. Nunua chupa 2 za maji wapelekee. Achukue tu kubwa. Naomba mnisikilize vizuri. Wakati unamuhimiza mtoto wa mwenzio akapachike kijiti, akachome sindano, au aende akatumie akameze vidonge.
Ni maradhi makubwa sana. Hebu jiulize, kwa kuchoma sindano, kuweka kijiti au kumeza vidonge, inafikia mahali mwanamke hawezi kuzaa, kinatokea nini? Yaani anakuwa kafanywa nini huyo mwanamke mpaka mimba haingii? Anafungwa mkanda kama mwanajeshi. Ule mkanda unaitwa heater belt, yani mkanda wa kupasha moto. Ule mkanda utawashwa, alafu utazalisha joto. Lile joto litaifanya damu yote iwe na nini? Na moto, kwa sababu mzunguko wa damu unapita mpaka wapi? Tumboni. Kwa hiyo damu yote inayopita eneo lile kwenye mzunguko, maanake itapashwa moto, ikiwa nzito itayayuka. Unajua kitu ukipasha moto kitu kinayayuka, eh? Kwa sababu mwilini kuna mafuta, mafuta yana tabia ya kuganda. Maana yake ukimpasha moto yale mafuta yanayayuka, ile damu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo damu ikiwa nyepesi, kila takataka inakuwa nyepesi kuonekana, alafu mashine itafanya kazi ya kuiondoa. Naomba mnisikilize na muone kwa macho yenu. Tunaposema kuna vitu vina madhara, sio kila anachokisema mzungu mnashadadia. Mzungu anapokuletea dawa ya uzazi wa mpango hana lengo la kukusaidia, usijidanganye. Kwa sababu wakati anakwambia utumie uzazi wa mpango, hoja zake mbili: uwezo wenu wa kiuchumi mdogo kwa kulisha na kuvisha na kusomesha na pia matibabu. Lakini anayetaka kukusaidia hakuzuii kuzaa, anakuzuia kuboresha miundo mbinu ya kijamii. Lakini kubwa zaidi unalojifunza, Mwingereza anayeishi Uingereza, Marekani anayeishi Marekani, wewe unayeishi hapa kunaitwa nini? Uyumbu, ukiwa na watoto 10, mzungu anaathirika na nini? Yaani wewe unaishi hapa Uyumbu na watoto 10, umembebesha mzigo gani Marekani? Umembebesha mzigo gani Mwingereza? Umembebesha mzigo gani Mfaransa? Kinachomuuma hasa akaamua kutoa mamilioni ya pesa, we umeze kidonge tu uchome sindano. Hana jambo nyuma huyo. Yaani hao wana majambo. Kazi ya wazungu ni kuanzisha jambo, halafu lile jambo wanatengeneza tatizo, baada ya lile tatizo wanaleta solution, na katika ile solution ndio wanapanda fikira zao kama walivyoifanya corona. Corona ni mpango maalum wa wazungu wenye malengo, hatuwezi kuyazungumza leo. Na ndiyo maana baada ya corona tu, kitu cha kwanza dunia ikakimbilia kwenye chanjo kabla ya tiba, kwa sababu ndiyo njia ya kumpata mwenye asiye na tatizo kabla ya mwenye tatizo. Na siku zote kwenye maradhi wanaoathirika ni wachache kuliko wasioathirika. Ukiwataka wasioathirika, weka maradhi ili waohofishe wasioathirika, wakubaliane na sera yako kabla ya kuwasaidia walioathirika. Mwaka 1995, nadhani tunazungumzia karibu miaka 31 iliyopita, nikiwa Dar es Salaam nilizungumza mada ya Menemene, Tekeli na Peresi. 1995 nilizungumza mada inaitwa Menemene, Tekeli na Peresi, miaka takribani 31 iliyopita. Na kuna vitu vingi nilizungumza katika hiyo mada, na yale yote niliyozungumza miaka 30 iliyopita yametukia mwaka jana na mwaka huu kwenye corona. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa kuwa makini. Sio kila tunachofanyiwa na kuletewa kinafaa kukitumia, mengine vina madhara. Sasa lengo letu kubwa Ni kuizungumzia njia za kisasa za uzazi wa mpango, new contraceptives, madhara na athari yanayoweza kumpata mwanamke kwa kutumia new contraceptives. Cha kwanza kabisa ni kubomoa mfumo wa homoni na kuuparaganya. Jana niliueleza vizuri, nikasema mwanamke ambaye anatumia njia hizi anaparaganya mfumo wake wa homoni. Mwisho wa siku mwanamke anakuwa anaweza asizae kabisa. Kwa hiyo tunaanza na kina mama wawili, tumewaweka kwenye mashine za detoxification, na baada ya muda tutarudi kwao. Kina mama mliopo hapo mezani, naomba mnisikilize, mliopo kwenye viti. Maji ni masafi machafu? Toeni sauti. Masafi machafu? Masafi machafu? Wamesemaje? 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 Maji yaliyowekwa humo na haya yaliyopo kwenye ndoo yana tofauti? Yote yametoka kwenye kisima kile, sawa? Kuna tofauti maji yale na hayo? Aya, tusubirini, tunawepa nusu saa. Baada ya nusu saa ndo mtajua kama maharage mboga uftari. Na mzungu kwenye uzazi wa mpango, mlengwa mkubwa aliyemleta kwenye uzazi wa mpango ni wale under 25 ambao kwa sasa ndio asilimia 75 ya watumiaji wote wa njia za uzazi wa mpango. Under 25, wanawake wenye umri wa miaka 25 kuja chini, ambao hawa wako high school, wako high school au wako sekondari au wako primary. Mabinti ambao waliopo high school, wale waliopo katika 5 na 6, waliopo katika vyuo vya kati. Huyu ni binti wa miaka 24, 25, hajaolewa na anaendelea kusoma, ana matamanio na lazima apate mtu wa kujamiiana naye. Nini anachofanya ili asipate mimba aendelee na masomo? Anatumia njia hizi za uzazi wa mpango, ambao ndio watumiaji wakubwa. Ziko aina za uzazi wa mpango zimewekwa special kwa lika na watu maalum. Mfano mpira wa kiume. Niambie wewe, yuko mtu na mke wake wanatumia mpira wa kiume au mpira wa kike? Yaani umekaa na mkeo mnavishana mipira, mcheze mpira uwanjani kweli? Mnatafuta nini? Lakini wale wasiooa na kuolewa, kwa sababu ni wazinifu wawili wasioaminiana, lazima waambie vaa kabisa. Tena mkikaribia eneo tu anamuuliza ushaununua? Ukienda Kaliua pale, kila gesti unayokwenda kuna boksi la mipira zaidi ya 200. Mpaka unajiuliza. Juzi nilikuwa namuuliza mhudumu kwenye hoteli moja pale, nilikuwa namuuliza ili boksi limejaa nini, anambia humo umewekwa zana. Sasa najiuliza, zana za vita, zana za kijeshi? Lakini wanaoingia humo sio wageni, ni mabinti zetu, ni watoto wetu, ni wake zetu. Na fungu lake la mchicha kaingia dakika 10 katoka. Kaaga anakwenda sokoni, kaenda kanunua kila kitu, kauziwa na vingine. Baada ya dakika 10 katoka sokoni, anarudi nyumbani. Tuna kila sababu ya kuielimisha jamii juu ya madhara ya matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango kiafya na kiutamaduni. Zina madhara sana. Nilisema jana, imefikia mahala mpaka shule za serikali zinafundisha matumizi ya kondom. Na wenyewe ukiwaambia tunajaribu kulinda madhara ya HIV, nani anaweza kutoa takwimu za kupungua kwa HIV duniani kwa kutumia kondom? Ndio kwanza tatizo linazidi kuongezeka.
Ndugu zangu, tusubiri dakika 30 kutoka pale nyuma. Baada ya dakika 30 tutakuwa wenye kushuhudia sote, na ndio tutaona kwamba watu wameathirika kwa kiasi gani. Beseni moja tutalitoa pale tulilete kwa kina baba, beseni moja tutalitoa pale tulilete kwa kina mama. Lakini kutokana na aina mbalimbali za sumu zilizomo katika miili ya watu, za vyakula, vinywaji, hewa, madawa na aina mbalimbali za toxins ambazo tunazitumia, hata nyie kina baba mlio mbele yangu, wengi wenu mmeathirika na aina za kemikali katika mwili. Kwa hiyo hata wewe unahitaji kupata muda wa kujiondolea matatizo ya matakataka katika mwili. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, nitumie fursa hii kutoa sasa maelekezo kidogo juu ya upatikanaji wa Zaitul Fedha ama silver oil, moja kati ya mafuta yenye maajabu mengi sana. Mafuta ya Zaitul Fedha yanatokana na mti fedha, ama kwa Kiingereza silver tree. Na wewe hapo ulipo unaweza kuandika maandishi hayo kwenye akaunti yako ya Google katika simu, au kwenye akaunti ya Google, amini kwenye akaunti ya Google katika simu. Chukua simu ya smartphone, ingia Google. Ukiingia Google, andika silver tree. Maneno haya yanaandikwa kama ifuatavyo. Silver inaandikwa S I L V E R. Hiyo ndiyo silver. Alafu oi amini tree inaandikwa O, amini inaandikwa T R E E. Ukiandika maneno hayo ukigugo katika, ukikliki Google, baada ya sekunde chache zitakuja picha za miti ya mimea ya silver tree, mimea ambayo inapatikana katika bahari ya Pacific, yani Pacific Ocean na Atlantic Ocean. Mimea hii au miti hii, moja ya maajabu yake makubwa, kwanza majani yake yanafanana na sarafu ya 500. Naona hizi pesa shilingi 500 500, majani yake rangi yake yanafanana na sarafu ya 500. Majani yake yanafanana na majani ya mkaratusi. Nafikiri mkaratusi wengi tunaujua. Ua lake linafanana na ua la alizeti. Zinajipanga mbegu zake kwa raundi, mstari mstari, zimezunguka, na ile mistari yake imenyooka na mbegu zimefuatana kwa raundi vizuri. Moja ya maajabu makubwa sana ya mti wa silver tree, kwanza ni mti ambao mashetani hawawezi kwenda katika eneo hilo. Yaani jini wowote mchafu hawezi kuenda katika eneo hilo, kwa sababu mti huu una mionzi ambayo sheitani hawezi kuivumilia. Anaposogea katika eneo hilo anaumia na anaweza kufika mahali akapiga kelele mwenyewe. Lakini mmea huu, moja ya maajabu yake, hata yale majani yake ni dawa, ile mizizi yake ni dawa, magome yake ni dawa, lakini pia maua yake ni dawa. Ni moja kati ya miti yenye maajabu mengi sana sana sana. Mti wa silver tree Kama tutauchukua tutauweka hapa, tukachukua mafuta yake tukayaweka hapa, tukawaambia watu wayatazame kwa dakika 5, kuna watu ndani ya dakika 5 watapata maumivu makali ya kichwa. Yaani utapata maumivu ya kali ya kichwa, makali kabisa ya kichwa. Tena hata kama sasa hivi usikii maumivu, lakini yale mafuta ukiyaona tu utaanza kupata maumivu ambayo hukuwa nayo kabla. Lakini sifa yake nyingine, mionzi yake inapokwenda kugusana na mionzi ya macho ya mwili wako, kama ndani ya mwili wako kuna sheitani, kitu cha kwanza tu ukiangalia yale mafuta, moyo wako utaanza kupata hofu na utaanza kujiona unapumua kwa shida, moyo unaanza kwenda mbio. Mafuta yale mionzi yake au harufu yake ikikufikia kwenye pua zako, baada ya muda mfupi kile kiti cha kishetani kilichopo ndani ya mwili wako, ambacho hiki ni chipu maalumu ya kijini ambayo inafungwa kwenye mwili wa mwanadamu, ndio inamwezesha mwanadamu kuingia katika mwili na kucontrol mwili, kuutumia anavyotaka. Shetani yoyote wa kijini au mchawi yoyote anapotaka kuutumia mwili wako, ipo chipu ya kijini inatumbukizwa ndani ya mwili wako. Hiyo ndio inamwezesha kuutumia mwili wako. Ndio maana ikipigwa ngoma au ikisomwa Qur'ani au zikiimbwa nyimbo, kinachotokea wale tu ambao ndani ya miili yao kuna chipu za kishetani ndo watapiga kelele na kupiga makelele sana. Kwa nini watapandisha? Kwa sababu zile chipu zitakuwa zimekuwa reflected na zile mionzi, na hivyo yule jini haraka atajua kwamba kiti chake kinasukwa sukwa, lazima arudi aje akae pale. Tumesema mafuta haya tunataka tuyaone yanavyofanya kazi. Nimependa niyaweke mafuta haya miyaone namna yanavyofanya kazi. Sasa kabla hatujayaruhusu mafuta yafanye kazi, kwanza tutakuwa na zoezi la kuwapa watu kuyanunua mafuta yale. Omari, naomba mfuko wa mafuta uletwe hapa mbele. Naomba mafuta ya Zaitul Fedha yaletwe hapa. Kila mmoja atakayebahatika, mwenye uwezo wa chupa 2, chupa 3, chupa 2, chupa 5, chupa 4, watu wanunue kwanza, alafu nitaomba mafuta kutoka kwenu, ndiyo nitataka yafanye action muone hapa. Maana nahofia nsije nikachukua ya kwangu nikasema unaona alikuja nayo original alafu mengine feki katuuzia ili tununue. Sio yale yale aliyofanyia mchezo mengine na yale mafuta yenyewe aliotuuzia sisi mengine. Nataka mnunue kwanza, alafu nyinyi mumchague mtu yoyote ndio tuyalete hapa mafuta yake, alafu tufanye kazi tunayoitaka. Tuseme inshallah. Fungua pesa yako mapema. Unaweza chupa 2, chupa 3, fungua pesa, nyoosha. Usifungue pesa alafu ukawa hiyo pesa umeikunja kunja kama hilizi unataka kuivaa. Naomba ikunjue hiyo pesa. Unataka chupa 2, unataka chupa 3, unataka chupa 4, nyoosha kwanza pesa yako, na tutakwenda kwa utaratibu. Nitaenda kwa utaratibu. Sio kila mtu atakuwa ana nafasi hiyo, la, tutafanya kwa utaratibu. Nitaanza kwanza na kina mama kwa sababu nyie ndo madhaifu. Tukiwaruhusu kina baba wanaweza kuja na 40,000 40,000 wakayamaliza, nyie mkakosa. Mimi nakupendeleeni leo. Naanza na nyie. Muinuke kwanza wote, yakibaki tunawapa kina baba, yakiisha katokee mtu acheze ngoma ye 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 ye, alafu akaseme kacheza tumemuona. Na huku mnavopenda kupigana mapanga huku, mtu akiwa na macho mekundu tu mshamwita mchawi. Sifanyi hilo.
Mnataka kunitia majanga mimi niende jela, nyinyi mmekaa mnakula ugali na watoto wenu. Uongo tu. Wapo watu wanatumikishwa uchawi lakini wenyewe hawajui. Naomba mnisikilize vizuri. Kitu cha kwanza kabisa mtakachokifanya leo kwenye mafuta hayo, hakikisha kila ndoo ya lita 10 ama 20 unatia nusu kifuniko cha hayo mafuta, unayachanganya vizuri, waoge familia yako yote. Kama kubwa sana ndoo 2 au 3, nusu kifuniko, waoge familia yote. Tumeelewana vizuri? Halafu chukua hayo mafuta wapake watoto wako wote, mwili mzima, mwili mzima. Nataka kesho nije nishuhudie chale za wachawi hapa, watu wameziona. Lakini pia unaweza kumsugua hapa mtu hapa, mmepaona hapa? Chukua mafuta kidogo, paka, msugue hapa, alafu paka mengine msugue hapa shingoni hapa, alafu chukua mengine paka hapa, alafu chukua mengine paka hapa na hapa, alafu chukua mengine paka hapa, paka hapa. Tumeelewana sawa sawa? Utakuja kuona maajabu. Ziko chale tochi zitajionyesha usiku wa leo. Kesho kuna watu watakuja tayari chale wameziona. Sasa ukiona chale, maana yake wewe ushasibiwa na uchawi. Kwa sababu chale uliochomwa, uliochanjwa muda mrefu leo ikionekana, maana yake hiyo ilikuwa inakudhuru. Tafuta pesa, njoo uongeze mafuta, upasugue eneo lile kwa kupaka mafuta siku 7 mfululizo mpaka siku 14. Hiyo chale itafutika na we utaondoka kuwa mteja wa washirikina, tuseme inshallah. Lakini mafuta haya yanaweza kutumika kama kinga ya nyumba. Mafuta haya yanaweza kutumika kama kinga ya shamba. Yanaweza kutumika kama kinga ya biashara. Na ndiyo maana mafuta haya tunayauza $100 za Kimarekani, 230,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo yatafanya mengi. Naomba baba mmoja aniletee chupa yake ya mafuta. Shika mwenyewe. Shika mimi, watu watasema nimeshika mimi. Simama pale. Ha? Sogea kwenye kamera, kasimame nyuma ya kamera. Aje huku. Aya, simama hapa. Angalia huku. Tumesema mafuta haya yana mionzi. Hapa yalipo yapo ndani ya chupa. Hayajafunguliwa haya. Wala harufu yake hujaisikia. Wala hakuna mahala yanapovuja. Tumeelewana vizuri? Lakini pamoja na kuwa humu ndani ya chupa, mionzi iliyo katika mafuta haya hawezi kuyavumilia jini, hawezi kuyavumilia mchawi. Ikiwa hapa kuna mtu ana sheitani, aina yoyote ya sheitani wa kijini, labda una jini Makata au una jini Maimuna au una jini Jabali au una jini Subiani au una jini Cheketu au una jini kadha wa kadha wa kadha, jini wa makaburini, una jini sijui wa kifafa, sijui kuna wale majini wa kichawi, una majini wale wa jadi. Aina yoyote ya jini uliye naye, mafuta haya ukiangalia kuna saini zitaanza kujitokeza yakiwa humu ndani. Saini ya kwanza, mafuta haya ukiyatazama, baada ya kuyakodolea macho kwa dakika kadhaa, utaanza kujisikia vibaya, utahisi kichwa kinaanza kuuma, utauona moyo unakwenda mbio, utajisikia kuhisi kulia, utajisikia kuhisi kupiga kelele. Ukiiona hali hiyo inatokea, usijizuie. Ukiiona hali hiyo inatokea, Usijizuie, itazame tu hii chupa. Tazama hii chupa ili uweze kujua una saini za tatizo. Inawezekana usipandishe, lakini ukasikia moyo unadunda, ukasikia kichwa kinauma, ukasikia macho yanashindwa kutazama hii chupa, ujue tayari wewe katika mwili wako kuna sihiri ya kichawi, kuna sheitani anasumbua katika kiwiliwili chako. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Haya, rudi nyuma kidogo hapa. Haya, shika hii chupa. Nisikilize mimi, usiwe na haraka sasa. Shika hivi hivi, alafu watu wote waitazame, kila mtu aitazame hiyo chupa. Ikiwa una subiani, ikiwa una jini Jabbar, ikiwa una jini Makata, ikiwa una jini Maimuna, ikiwa una jini wa kichawi, ikiwa una jini wa kutumwa, ikiwa una jini wa mikosi, ikiwa una jini wa balaa, ikiwa una kila aina ya jini, basi iangalie hiyo chupa, kuna kitu cha tofauti utakiona. Ukijisikia kichwa kinauma usizuie. Ukijisikia unataka kulia, lia. Ukijisikia unataka kucheka, cheka. Ukijisikia moyo unakwenda mbio usiuzuie. We iangalie hiyo chupa tu kwa macho yako, tuliza macho yako, iangalie hiyo chupa, kuna vitu utaanza kuviona vinabadilika. Kila mwenye jini Jabari, kila mwenye jini Subiani, kila mwenye jini Ruhani, kila mwenye jini wa kichawi, kila mwenye jini Maimuna, kila mwenye jini Cheketu, jini wa kutumwa, awe jini wa familia, awe jini wa namna gani, angalia hayo mafuta, angalia hiyo chupa. Ewe jini muovu, ewe jini mwenye kusumbua, ewe jini mwenye mafujo, wewe jini unayekaa kwenye tumbo la mwanamke, wale majini wanaokaa kwenye watoto wadogo, wale majini wanaokaa kwenye vichwa vya watu, wale majini wanaowasumbua watu, naomba itazame hiyo chupa hivi sasa, itazame uone. Kina baba itazameni hiyo chupa, kina mama itazameni hiyo chupa. Kuna kitu utaanza kukihisi katika mwili wako, utaanza kuhisi tofauti katika mwili wako, utaanza kuhisi kitu cha tofauti katika mwili wako, utaanza kuhisi wasiwasi, utaanza kuona kuitazama unaogopa. We iangalie hiyo chupa, kwa sababu hapa tunataka tuwaangalie majini waovu, majini wanaosumbua watu, majini wanaosumbua katika kila namna, majini wanaokaa katika maisha ya watu. Nataka uangalie hiyo chupa. Hata majini visoke, wale ambao wanasumbua watu, iangalie hiyo chupa. Angalia tu hiyo chupa, angalia tu hiyo chupa, iangalie tu hiyo chupa. Kuna watu wameshughulishwa na mambo mengine badala ya kufanya nilichoagiza. Angalia chupa, msitie stori. Ishushe. Wangapi wanahisi moyo unakwenda mbio? Yule pale wa kwanza, nyosha mkono. Wangapi wanahisi moyo unakwenda mbio? Na alikuwa hahisi hivyo, lakini sasa anahisi moyo unakwenda mbio. Wangapi? Au hapo. Wangapi wanahisi kichwa kinauma? Na hakuwa anaumwa kichwa, lakini sasa anahisi kichwa kinauma. Wangapi? Huyo hapo mama, wale pale kina mama wapo, kina mama wale pale. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe una sihiri za nini? Za kishetani. Tukiendelea kuyaacha, maana yake kuna watu watapiga kelele na mkutano unasimamia hapa hapa. Kwa kina baba, kina nani wanahisi mabadiliko? Ima kichwa kinauma, au anajisikia moyo unakwenda mbio, au anajisikia vibaya, nyosha mkono. Baba yangu yule pale, kaka yangu yule pale, kaka yangu yule pale, kaka yangu yule pale. Hawa wameanza kujisikia vibaya kwa kuyaangalia tu haya mafuta. Maana yake kwamba mafuta haya kama tutafanya zaidi ya dakika 5-6, hapa uwanja utaharibika na kila mmoja ataanza kupatwa na kitu sio cha kawaida. Sasa kwa sababu muda ni mfupi, tunaelekea katika sala ya magharibi. Leo bado mrudi na hayo mafuta, muende nayo nyumbani, kesho mje nayo tena. Kina jambo nitalifanya hadharani na kila mtu ataona kwa macho yake kwa mafuta haya. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Nawaomba rudi nayo mafuta yako kesho.
Kitu cha kwanza unachopaswa kwenda kufanya nyumbani ni mafuta hayo kuweka na yale maji ya jana, yale uliolowekea mti. Tumeelewana vizuri? Maji uliolowekea nini? Mti. Uoge nyumba nzima siku 7, asubuhi na jioni. Hiyo ni kinga. Mwagia kwenye nyumba yako, hiyo ni kinga. Mwagia kwenye shamba lako, hiyo ni kinga. Mwagia kwenye biashara yako, hiyo ni kinga. Lakini ukitaka kuchanua mazao, ukitaka kuchanua biashara, ukitaka kuchanua mapenzi, utaoga, lakini utatumia na ule unga wa nini? Shajarati Nur. Jana niliueleza hapa, tuko pamoja? Tumeelewana vizuri? Lakini kwanza kaanze na kinga nyumbani, familia zote zioge haya mafuta leo. Na ukijiona umeoga mafuta haya alafu mwili mzima unawasha, basi jua wewe una vitu vya kichawi mwilini. Na kuna watu wakati wa kuoga mafuta haya watapandisha mashaitani, watapiga kelele. Wewe usipate tabu, wewe endelea kumuacha tu, yeye mwenyewe atamuunguza mafuta, atarudi sawa, wala usiumize kichwa. Kuna watu wakioga mafuta haya watacheza ngoma na watasema vikao vyote vya kichawi walivyoshiriki na watu waliowaua, watawataja leo. Narudia tena, kama mchawi usiende kuoga ya mafuta. Kama unajijua uko kwenye chama usiende kuoga, utajuta. Na wallahi billahi, ukiyaoga mafuta haya ukacheza ngoma, sikuopoi mpaka 500,000 unaleta. Kayatumie mafuta haya kama unajiona uko salama. Sasa uko nyumbani ukimwona mtu asema mwali, mimi nasikia baridi leo siogi, mwambie tutachemsha maji utaoga tu. Mafuta haya yana mambo mengi. Rudi ukakae pale shehe. Kesho tutafanya makubwa zaidi, leo muda hautoshi. Kabaki nayo nyumbani, kesho tutayafungua, kesho tutayapuliza, kesho tutayamwaga. Hapa hapa tutaona makubwa yatakayotokea kutokana na maajabu yatakayotoka kwenye mafuta haya. Sababu muda ni mdogo, tukisema tuwalipue watu hapa, tuwaite watu hapa, mwisho wa siku itakuwa muda hautoshi, na saizi inabidi tufunge na magharibi ishafika, inabidi kesho tupate muda wa kutosha. Lakini pia nyuma pale kuna tukio muhimu ambalo watu wanatakiwa kuliona. Kabla sijatoa maelezo ya mwisho, kina mama mko sawa? Nyie kina mama wawili mko sawa? Eh? Kweli? Maji masafi machafu? Eh? Wangapi kati yenu nani yuko tayari nimpe kikombe cha maji anywe nimkabidhi 100,000 hapa sasa hivi? 500,000, 600,000, milioni, 1,500,000. Mkanda una joto tumboni? Na we mkanda una joto? Una joto? Kuna kitu kinatoka hapo chini? Unaona kitu cha tofauti kwenye beseni? Una uhakika? Maji yalivyokuwa mwanzo na yalivyo sasa ni sawa? Eh? Sasa hivi yakoje? Eh? Yana kijani, njano na nyeusi. Tumemwaga dawa sio humo? Nani kaweka kijani, njano na nyeusi? Ndio ujue. Kwa unachoma tu sindano, unaona kama unamkomoa, kumbe ulikuwa unajikomoa mwili wako. Hizo ni takataka za ajabu. Sasa ile mashine wote, kila mwenye uwezo ataingia kwenye ile mashine, lakini hatutoi bure. Utachangia gharama. Utachangia gharama. Kukaa kwenye ile mashine utachangia gharama, na gharama ya kuchangia kutoka 50,000 kukaa pale nusu saa utalipia 15,000. Hutaki na baki na mashine yangu, kaa na sumu zako, kwani mimi ndo nimeoza? Kaa na 15 yako na kaa na mashine yangu nikomoe. Tena mimi napenda kweli watu wanaonikomoa wanasema sitoi. Lakini ile mashine utachangia 15,000. Mwanamume utalipa 15,000, Mwanamke utalipa 15,000. Lau mngejua thamani ya ile mashine, kila mtu angesema mimi na mke wangu lazima tuingie pale, kwa sababu unakwenda kuubakiza mwili mpya msafi na kuondoa takataka zote za awali tangu umekuwa mtu mzima mpaka leo ulipofikia. Na kama utaweza kulipa 30,000 ukakaa lisali zima, takataka zitakazotoka mwilini mwako ndio utajua Mwenyezi Mungu fundi katika mambo, na ndio utajua kweli tumekuondoa kitu. Wale watu wenye maumivu ya magoti, miguu ganzi, miguu kuwaka moto, wanajisikia vibaya, akilala hana amani, mwili unapasua. Ukikaa kwenye mashine ile, ule usiku lazima ulale salama. Ukitoka kwenye mashine ile huwezi kumaliza lisali zima, utaanza kuona una mabadiliko, kila kitu kimebadilika. Ile mashine inafanya kazi za thamani kubwa muhimu katika mwili wako, lakini ikiwa utakaa nusu saa au lisali zima bora zaidi. Kwa hiyo utachangia 15,000 au 30,000 kwa kutafuta afya yako kurudi kuwa sawa. Ndugu zangu,